Kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni miundombinu. Klabu ya Young Africans ndio klabu kongwe katika nchi yetu, lakini klabu hii pia kwenye uhalisia wake tunaweza kujivunia kwa viongozi waliopita kutujengea klabu ambayo iko maeneo ya Jangwani, lakini pia ni aibu kwa sisi kama wanayanga kujifahari na ukongwe wa klabu yetu kwa kukosa miundombinu sahihi. Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa miundombinu, na nimegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza la miundombinu, ninawaahidi wanayanga nitaanzisha mchakato wa kujenga uwanja wenye capacity ya watu 20,000 katika eneo la Kaunda. Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam. Average ya mashabiki wetu inacheza kutoka watu 8,000 mpaka watu 12,000 na ikizidi 15,000. Kuweza kubeba capacity ya watu 20,000, tunao uwezo wa kubeba 90% ya mechi zetu za ligi ambazo tunazicheza tukiwa nyumbani. Ndio maana tukaja na capacity ya watu 20,000. Lakini kwa nini tunakwenda kujenga uwanja Jangwani? Tunakwenda kujenga uwanja Jangwani kutokana na positioning ya eneo letu, lipo katikati ya mji wa Dar es Salaam, ni accessible, linaweza kufikika kwa watu wanaotoka maeneo tofauti. Ni eneo ambalo lina uwezo, kwanza lina historia pia na klabu yetu, lakini pia kama nilivyosema, ufikikaji wake ni wa rahisi mno. Watu wanaotoka maeneo ya Mbagala ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Tegeta ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Kibaha mpaka Kimara ni katikati kuja katika city center. So ideally tukiweza kuwa na uwanja katika eneo la Kaunda lenye capacity ya up to 20,000 seater, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya 85% mpaka 90% ya michezo yetu yote ya ligi. Ukiachilia mbali mechi kubwa, tutakuwa tuna uwezo wa kupata huduma yetu katika uwanja wa Kaunda. Nafahamu tunayo project kubwa ambayo iko chini ya serikali ya kuboresha mto Ruvu, na project hiyo inaenda kuigusa mto Msimbazi, inakwenda kuigusa pia sehemu ya ardhi yetu ambayo tunaimiliki. So kama uongozi tutafanya majadiliano na stakeholders ambao ni serikali na wakandarasi pamoja na consultants ambao wamepewa kazi hiyo kui-accommodate project yetu na mpango mkubwa wa maendeleo ya Msimbazi River. Eneo la pili katika infrastructure ni ardhi ambayo tunayo iko Kigamboni. Bahati nzuri pia mimi ni mjumbe wa kamati ya infrastructure ya Federation, Tanzania Football Federation. Tuna mradi mkubwa ambao unaambatana na ardhi yetu uliokuwa Kigamboni. Katika miradi miwili ambayo TFF inaitekeleza kupitia financing ya FIFA, kuna mradi uko Kigamboni wa training center na kuna mradi uko Tanga wa training center ambao naamini mwaka huu tutakwenda kuikabidhi miradi hiyo miwili. Nasi Young Africans tutajiattach na mradi huo wa infrastructure kupitia training facility tutakayoenda kui set up Kigamboni. Kwa eneo la Kigamboni, katika priority namba 2 ya kwangu kwenye eneo la infrastructure, tutakwenda kutengeneza training center ambayo itaambatana na mradi mkubwa ambao TFF inautekeleza.